Alright, mpenzi mtazamaji, tuko mtaani. Hiki ni kipindi kipendacho cha Kiswahili Mtaani. Hapa nimejiunga na dada wawili ambao watajibu maswali yetu. Haya, sawa, tunaanza mara moja eh? Haya, sema kwa wingi. Sema kwa wingi. Wewe una tabia nzuri. Wewe una tabia nzuri kwa wingi.
Nyinyi mna
Eh? Sema kwa sauti ile ya kunase.
Nyinyi mna tabia nzuri.
Nyinyi mna tabia nzuri. Wewe?
Sisi tuna tabia nzuri.
Kwa sauti ile ya nase.
Sisi tuna tabia nzuri.
Sisi tuna tabia nzuri. Haya, tuendelee. Nywele zinazomea kwenye mikono na miguu huitwaje kwa Kiswahili? Nywele zinazomea kwenye mikono na miguu zinaitwaje kwa Kiswahili? Hizi kila mtu ako nazo. Zinaitwaje kwa Kiswahili? Eh? Hizo hamjui? Sawa sawa. Haya, mnajua Chief Justice? Huyo mama anaitwa Martha Koome, si ndio? Sasa Chief Justice kwa Kiswahili tunamhitaji. Chief Justice kwa Kiswahili.
Jaji mkuu.
Jaji Ah, okay.
mkuu.
Sawa sawa. Haya, tuendelee. Mambo yanayojadiliwa na kuafikiwa katika mkutano na ambayo huandikwa na kuhifadhiwa huitwaje kwa Kiswahili?
Kumbukumbu.
Kwa sauti?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu. Sawa sawa, tuendelee. Kutokana na kitenzi soma. Kutokana na kitenzi soma, tunapata jina msomaji. Tunapata jina msomaji. Je, tunapata jina gani kutokana na kitenzi omba?
Mwombaji.
Omba omba.
Eh? Kwa sauti, sema kwa sauti dada.
Omba omba.
Hapana.
Haya, omba omba. Sema kwa sauti ya eh?
Mwombaji.
Mwombaji. Ehe, haya tuendelee. Utamhitaji mtoto wa kike, mtoto wa kike wa shangazi yako. Mtoto wa kike wa shangazi yako unamhitaji kwa Kiswahili?
Mpwa.
Eh? Mpwa. Ehe. Yaani niwarahisishie mambo eh? Cousin yako wa kike anaitwaje kwa Kiswahili?
Hiyo.
Haya, sawa sawa. Raia wa Kenya ni Mkenya. Sawa sawa. Raia wa Kenya ni Mkenya. Je, raia wa Kongo tunamhitaji kwa Kiswahili?
Mkongo.
Eh? Sema kwa sauti ya kunase.
Mkongo.
Mkongo. Wewe? Haya, sawa sawa. Kinyume cha chimba. Chimba. Unajua kuchimba? Chimba. Kinyume chake ni nini? Hmm? Oh? Ukichimba. Sasa kinyume cha kuchimba ni? Hiyo ndio hamjui kwa Kiswahili kufukua. Haya, sawa sawa. Paa ni sehemu ya juu ya nyumba. Paa kama hivi. Paa. Je, paa pia ni
Paa. Mnyama. Kupepea.
Mnyama.
Paa juu.
Paa juu.
Kupepea.
Haya, sawa sawa. Mwisho, naomba unisomee hii tarakimu kwa Kiswahili.
Wakati wa
Utajiuma ulimi. Wewe jiume tu. Tutapambana. Haya, sawa. Naomba unisomee hii tarakimu kwa Kiswahili. Eh?
Hiyo sijajua.
Eh. Haya, sawa sawa. Haya, maswali yanaanza sasa hivi.
Kabisa.
Haya, sema kwa Kiswahili.
Sema kwa Kiswahili.
Haya, sawa sawa. Nauliza swali. Ehe. Haya. Nataka useme kwa wingi. Useme
Niseme kwa wingi.
Useme kwa wingi. Haya, sikiza nikwambie kitu tutasema kwa wingi.
Eh.
Hii sentence.
Hii sentence.
Wewe una tabia nzuri. Sema kwa wingi. Wewe una tabia nzuri. Sema kwa wingi.
Nyinyi mna tabia nzuri.
Haya, sawa sawa. Swali la pili, swali la pili. Haya, naomba haya muwe makini. Haya, dada, naomba uniambie hizi nywele ambazo humea kwenye mikono na kwenye miguu, hizi nywele zinaitwaje?
Zinaitwa nywele.
Inaitwa nywele.
Zina jina maalum. Hizo nywele zinazomea kwa mikono, unaziona? Hata kwako utaziona. Zinaitwaje? Zina jina maalum.
Basi kama si nywele zaitwa manywele.
Manywele.
Ah, nini wewe kaka?
Haya, sawa. Chief Justice. Chief
Justice.
Justice.
Justice anaitwaje kwa Kiswahili? Chief Justice.
Ati eh?
Chief Justice kwa Kiswahili.
Martha Koome.
Mulinzi.
Chief Justice kwa Kiswahili
Ati Baba Koome.
Mulinzi.
Martha Koome. Si huyo ndio Chief Justice?
anaitwa mlinzi.
Mulinzi.
Haya, anaitwa kwa Kiswahili Chief Justice.
Martha Koome.
Sasa nataka utuambie sasa, useme Chief Justice ni Kiingereza, Kiswahili ni
Eh. Kama ni Martha Koome, si ni mama yake Koome, sio ni Kiswahili basi.
haya. Mambo ambayo yanazungumzwa katika mkutano na ambayo huandikwa yakahifadhiwa, hayo mambo yanayojadiliwa kwenye mkutano yanaitwa nini kwa Kiswahili?
Mjadala.
Maneno.
Maneno. Haya, sawa sawa. Haya, sikizeni kwa makini.
Tushasikiza eh?
Kutokana na kitenzi soma, kitenzi soma,
Soma.
Soma.
tunapata jina msomaji.
Eh.
Tunapata jina msomaji.
Msomaji.
Je, tunapata jina gani kutokana na kitenzi omba?
Ombeni.
Waombeni.
Eh?
Waombezi.
Wa?
Waombezi.
Ehe.
Ombeni ya mtaani wewe.
Utamwitaje, sikiza kwa makini, utamwitaje mtoto wa kike wa shangazi yako? Mtoto wa kike wa shangazi yako.
Mtoto wa kike wa shangazi yangu
Eh.
Wa shangazi yako.
anaitwa msichana.
Mtoto wa kike wa shangazi yako anaitwaje? Baby, angalia kamera.
Ati mtoto wa
Mtoto wa kike wa shangazi yako anaitwaje kwa Kiswahili?
Mtoto wa kike.
ni mshangazi ama anaitangwa aje?
Ati
Mama huyu anaitwa nini?
Mshangazi.
Haya. Haya, sikiza kwa makini eh. Haya, raia wa Kenya ni Mkenya. Raia wa Kenya tunamuita
Kenya.
Mkenya.
Mkenya. Je, raia wa Kongo tunamuitaje kwa Kiswahili?
Si anaitwa Mkongo. Tumemaliza haraka. Maswali
Haya, niambieni, unajua kuchimba? Unajua kuchimba sio?
Eh.
Shimo.
Eh, kuchimba kama vile shimo. Sasa kinyume chake ni nini? Kinyume cha chimba ni
Usichimbe.
Kinyume cha chimba. Usishimbue.
Chimbua.
Usishimbue.
Rudia, rudia.
Shimbue. Usishimbue.
Usishimbue. Sawa kabisa. Haya, tuendelee. Tuendelee. Paa.
Eh.
Paa. Paa ni sehemu ya juu ya nyumba kama hii inaweza kuitwa paa.
Pa.
Je, paa pia ni nini?
Ukuta.
Kipara.
Paa ni sehemu ya juu ya nyumba, yaani ile tunaitwa roof.
Ukuta. Eh.
Ufi.
Sawa sawa.
Eh.
Na paa pia ni
Ni ukuta.
ukuta.
Mm.
Ama ni nini?
Kipara.
Haya, tuendelee sasa. Nataka nikupatie exercise eh. Wewe naomba unisomee hii tarakimu kwa Kiswahili, utamke kwa Kiswahili na useme kwa sauti ili wasikie.
Ni 3 9 3 90 6 0 0 0 3 90 6.
Six. Hata six.
Haya, sema kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili na usome polepole. Usome polepole ili watazamaji wasikie.
Hii Kiswahili kuja na Mary, hata nikosea hamna tatizo. Kiswahili ya Waswahili.
Hamna tatizo eh.
Hii haya tusome hapa. Hii yaitwa 300 300 9 hapa 6 hapa 0 naona dot. Unaweka 3 9 na 6. Kiswahili hiyo.
Eh.
Swali lingine kaka eh?
Correct.
Haya, yameisha maswali.
Eh.
Yameisha.
Shukurani.
Eh.
Yameisha. Pongezi sana, mjipigie makofi. Okay, sawa. Pamoja. Okay, nice. Haya, maswali yanaanza sasa hivi. Haya, semeni kwa wingi hii sentence ambayo nawapatia. Mseme kwa wingi na mseme kwa sauti ili ya wanase. Sawa sawa. Haya, wewe una tabia nzuri. Sema kwa wingi.
Nyinyi mna tabia nzuri.
Tena?
Wow.
Nyinyi mna tabia nzuri.
Haya, swali la pili. Nywele ambazo zinaota kwenye mikono au miguu zinaitwa nini kwa Kiswahili?
Malaika.
Hmm?
Sema kwa sauti ya kunase.
Malaika.
Malaika.
Eh.
Ehe, haya sawa sawa. Chief Justice. Chief Justice ni Kiingereza. Kiswahili chake ni Chief Justice.
Jaji mkuu.
Hmm?
Jaji mkuu.
Kwa sauti?
Jaji mkuu.
Jaji mkuu.
Jaji mkuu.
Eh.
Chief Justice.
Ni
Haya, mambo yanayojadiliwa na kuafikiwa katika mkutano ambayo pia huhifadhiwa kwa ajili ya mikutano mingine ya baadaye. Mambo hayo huitwa nini kwa Kiswahili?
Kumbukumbu.
Hmm?
Kumbukumbu.
Kiswahili.
Kumbukumbu. Kwani Kiswahili ni kumbukumbu?
Kumbukumbu.
Hmm?
Kumbukumbu Kiswahili ni kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Haya, sawa sawa. Kutokana na kitenzi soma tunapata jina msomaji.
Mm.
Je, tunapata jina gani kutokana na kitenzi omba?
Mwombaji.
Eh?
Mwombaji.
Sema kwa sauti.
Kiswahili ya muombi wewe. Mwombaji.
Ah, mwombaji.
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 Mm.
Aya, rudi dada. Aya, sawa sawa, mwombaji. Wewe una maoni tofauti?
Mwombaji.
Mwombaji. Sawa sawa.
Mwomba.
Utamwitaje mtoto wa kike wa shangazi yako?
Mm.
Mtoto wa kike wa shangazi yako kwa Kiswahili unamwitaje?
Binamu. Binamu.
Eh?
Sauti.
Binamu.
Binamu. Nimekataa.
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kike wa shangazi yako wa kike. Wa kike.
Binamu. Binamu ni mtoto wa
Oh.
Hmm?
Binamu, mimi nimesema binamu.
Binamu. Na wewe unakubaliana ni binamu. Wewe unasema binamu. Sawa sawa. Haya, niambieni, raia wa Kenya ni Mkenya. Je, raia wa Kongo ni? Sema kwa sauti.
Mkongolisi.
Eh?
Mkongo. Mkongo.
Mkongo.
Mkongolisi.
Haya, sawa. Niambieni kinyume cha chimba. Hiyo kuchimba. Sasa kinyume chake huwa ni nini?
Ah.
Wewe usiwaambie hapo. Unaona unawapatia Mwakenya.
Eh,
Hmm? Chimba. Chimba hivi, unachimba, unachimba, unachimba. Eh?
Kinyume cha ziba ni
Chimba.
ziba.
Eh?
Ziba. Eh, eh.
Ziba. Sawa. Paa ni sehemu ya juu ya nyumba, yaani ile inaitwa roof inaitwa paa.
Ba.
Lakini paa pia ina maana nyingine.
Ndege.
Eh?
Eh?
Paa.
Ndege.
Enda juu.
Kwenda juu.
Eh?
Kwenda juu.
Enda juu.
Enda juu.
Enda juu.
Ndege.
Okay, sawa sawa. Haya, mwisho. Naomba unitamkie hii tarakimu kwa Kiswahili. Na utamke kwa sauti. Unaweza kukaribia kidogo.
Yote.
Eh. Ni tarakimu moja tu, sema kwa Kiswahili.
Hebu angaza nikafikirie.
Acha huyu aseme kwa Kiswahili. Sema kwa Kiswahili alafu useme kwa sauti. Sema kwa Kiswahili useme kwa sauti.
1996.396. Si nimesema?
396.
396.
Mtu mmoja mmoja.
396.
Sema kwa sauti tafadhali.
396.396.
396.396.
Rudia.
396.396. Mwalimu wako wa Kiswahili ni nani?
Asanteni sana.
Karo yetu.